Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya New Africa Swahili, katika kipindi chako cha ADHUHURI Njema kinachoendeshwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru, nikiwa naye hapa ukhti wangu.
Bia Bomaingu,
Tunakuambia ni karibu sana katika kipindi hichi ambacho leo kuna mambo mengi kabisa tutaweza kuyajadili, mojawapo ikiwa usomaji wa magazeti.
usomaji wa magazeti.
Na gumzo letu la leo ambao tutakuwa tunaangalia tamaduni mbalimbali ambazo tunazo katika bara letu la Afrika na vitu vingi ambavyo vimejiri tutaweza kuvijadili. Tunakuambia kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Ukhti, leo tunaweza kuangalia sana, baada ya usomaji wa magazeti tumependa tuweze kuangalia gumzo mbalimbali, hasa tukiangalia tamaduni. Unaona kuna umuhimu wa kuangalia swala kama hili?
Naam, mimi naona kuna umuhimu, tena umuhimu mkubwa sana katika kuangazia swala la utamaduni.
Leo kwanza nimeweza kufurahi sababu siku nyingi sana sijaweza kukuona, na nakukaribisha kwanza uweze kupata chai hapo kisha tuendelee vizuri.
Asante sana.
Nini ambao kwamba kipindi hichi unapenda kuambia nini watazamaji kwamba kabla hatujakianza kabisa?
Kabla hatujaanza kipindi chetu, ningependa kuwakaribisha wapenzi watazamaji katika kipindi chetu, na ningependa kuambia wawe watulivu na wavumilivu, kwani mvumilivu hula mbivu.
Mpenzi mtazamaji, kuna mengi ambayo sisi tutaweza kuyajadili, lakini na wewe unaweza kushirikiana nasi kupitia namba ambazo zinapita katika runinga yako, au unaweza kutupata live vile vile kupitia akaunti yetu ya Facebook ya New Africa Swahili. Utaweza kutupata na kuchangia maoni yako, ni muhimu sana katika uendaji wa kipindi hichi. Sisi sasa hivi tunapatikana live katika kupitia Facebook, yani kama yupo kazini namwambia kule ofisini kwake aweze kufungua tu akaunti yake ya Facebook katika akaunti yetu ya New Africa Swahili anatupata. Unalionaje hili, mzuri au baya?
Naliona ni wazo zuri sana kwa sababu watafaidika na watapata mengi sana kupitia New Africa Swahili, hasa hasa katika kipindi chetu hiki cha ADHUHURI Njema.
Twende tukaweze kuanga kupata kauli za magazeti kidogo.
Na mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati, tukielekea moja kwa moja katika habari kwenye magazeti. Na kwanza kabisa tunaanza katika gazeti la Jamvi la Habari. Wanasema tunawasha. GPM leo anazindua rada tatu Dar es Salaam. Ni kati ya 4 zilizojengwa na serikali kuimarisha ulinzi wa usafiri wa anga. Mpenzi mtazamaji, kwa habari ukamilifu pitia ukurasa wa 2.
Nami hapa nikiwa nimeshika Tanzania Daima, anasema Mugabe baba wa taifa aliyemaliza vibaya. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Tanzania Daima. Asema Azam FC yatibua rekodi nyumbani. Habari hii vile vile inapatikana katika ukurasa wa 20 katika gazeti la Tanzania Daima. Wapinzani wa mrarua Magufuli wakumbuka utawala wa Kikwete wa kukuza demokrasia. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Wezi wa iba choo cha bilioni 13.4. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 15. Watumishi wapewa siku 3 kurudisha bilioni 1.5. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti la Tanzania Daima. Sijui kwako na gazeti gani sasa hivi kwako nafuata?
Naam, nikielekea katika gazeti la Uhuru ni kwamba tawi maarufu Chadema da lageuzwa kuwa CCM. Habari hizi utazipata katika ukurasa wa 13. Tangazo la mnada wa BOT. Majaliwa ashtukia upigaji mamilioni. Habari hizi utazipata katika ukurasa wa 4. Zanzibar ya ng'ara uwiano wa wagonjwa madaktari. Dr. Shein apongeza Baraza la Mapinduzi kwa kufika ndoto ya Mzee Abeid Aman Karume. Mpenzi mtazamaji, kwa habari kamili tembelea ukurasa wa 3. Sijui unalipi?
Hapa nikija nikiangalia gazeti la Jiji linasema Rais Magufuli awaonya viongozi wa dini. Majaliwa atumbua watumishi 7. Kaliman amng'oa meneja TANESCO Bukoba. Habari hizi zote utaweza kupata katika ukurasa wa 5 katika gazeti letu la Jiji. Na mengi zaidi, chukua gazeti nakala yako ya Jiji na kujua yaliyojiri katika gazeti hili. Nikija kwako, sijui una nakala gani hapo sasa hivi katika mkono wako?
Naam, katika gazeti la Mwananchi ni kwamba operesheni Entebbe Dora Block atolewa hospitalini Auawa kikatili. Habari hizi utazipata katika ukurasa wa 8. Habari mwili wa Mugabe kuhifadhiwa siku 30 nyumbani kwake. Habari hizi utazipata katika ukurasa wa 27. Viongozi matumbo joto ziara ya Majaliwa. Anasema asimamisha watumishi 7, amtaka mkurugenzi arudishe fedha. Viongozi wanaotakiwa kuchukuliwa hatua ajali ya moto wasubiri hatima. Katika habari hii utaipata zaidi kwenye ukurasa wa 4, mpenzi mtazamaji. Kikwete ahimiza kuchangia tiba ya moyo katika ukurasa wa 6, na aliyetobolewa macho Kibiti amliza waziri. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3.
Mkononi mwangu nikiwa nimeshika gazeti la Majira linasema Shaka achomoa betri mbele ya waziri mkuu. Habari hii utaweza kuipata katika ukurasa wa 19. Kongamano la kidini laanika wala rushwa. Habari hii utaweza kuipata katika gazeti la Majira ukurasa wa 4. Majambazi wa Burundi watikisa Kigoma. Habari hii unaweza kuipata katika gazeti la Majira katika ukurasa wako wa 4. Afungwa miezi 12 kwa wizi wa moto. Habari hii utaweza kuipata katika gazeti lako vile vile la Majira. Majaliwa awasimamisha kazi vigogo 7 kwa ufisadi. Habari hii vile vile imetwini katika gazeti la Majira ukurasa wake wa 8. CUF yajipanga kushinda kwa kishindo uchaguzi wa serikali za mitaa. Habari hizi zote na habari nyingine kemkem, hebu pata nakala yako ya gazeti la Majira.
Naam, tukielekea katika gazeti la Nipashe ni kwamba TUCTA yaanza uchokozi kikokotoo kipya cha mfao kwa wafanyakazi. Habari hizi utazipata katika ukurasa wa 27. Chadema yaweka wazi hatima Lissu urais mwaka 2020. Yasema mambo hadharani wakati utakapowadia, yataja vigezo na mashairi katika ukurasa wa 2. Na yaliyomo ni kwamba Lipumba awaona CUF uchaguzi mitaa, Majaliwa akisimamisha watumishi kisa milioni 1.3. Kwa maelezo zaidi tembelea ukurasa wa 5 katika gazeti letu la Nipashe. Kasoro 8 zaibuliwa kanuni uchaguzi mitaa.
Nikiwa nimeshika gazeti la Habari Leo, asema watumishi 7 wapewa siku 3 kutapika bilioni 1.3 na waziri mkuu. Habari hii utaweza kuipata katika Habari Leo. Meli kubwa sasa kushusha magari 600,000 bandari ya Dar es Salaam. Hii utaweza kuipata katika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa 3. Azam yajiweka pabaya CAF. Hii habari utaweza kuipata katika ukurasa wa 24. Mamlaka za maji marufuku kuongeza bei ya maji. Habari hii utaweza kuipata katika Habari Leo ukurasa wa 3. Nije kwako ukhti yangu.
Naam, tukielekea katika habari za michezo ni kwamba Mwanaspoti katika gazeti hilo, Zesco UTD Vazianga CS, Makame abebeshwa mabomu, Zahera aanika siri nzito, Mzambia hakuna kichwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 8. Na pia UEFA kesho Jumanne, Napoli vs Liverpool. Wakati ni saa 4 kamili usiku. Mkwambi atikisa Simba CS try again naye afunguka. Marcus Lingard wapewa onyo United. Azam FC Malindi zajikaba. Lwandamina aukubali mziki Jangwani.
Tukiwa na habari za hivi punde zilizoweza kutufikia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli azindua rada mbili katika za kuongoza ndege uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KAA. Hafla inayofanyika katika uwanja wa ndege Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Habari hii inarushwa live katika vyombo mbalimbali, haswa vyombo vya TBC. Unaweza ukafuatilia huko kujua nini kilichojiri zaidi. Mpaka hapa mpenzi mtazamaji, tuweze kupata mapumziko machache.